Serikali ilishafanya zoezi la ufuatiliaji kwa zaidi ya asilimia 95 na hilo zoezi limeshakamilika, na wale watumishi wote ambao waliandika taarifa zao sio sahihi katika personal records au kwenye OPRAS. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliambie bunge lako tukufu kwamba kama walidanganya watakosa stahiki zao zote, kwa sababu kanuni ya utumishi wa umma ile na kifungu D12 inasema mtumishi yoyote ambaye anaandika taarifa za uongo hataruhusiwa kuwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo serikali pia ilitoa msamaha kuanzia hadi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017 kwamba wale wote ambao walikuwa wamejiendeleza basi walete taarifa zao kwenye ofisi yetu ya utumishi, maana ilishatoa msamaha ili taarifa zao ziweze kuingia na waweze kurudi kazini. Kwa hiyo zaidi ya watumishi 500, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesharejeshwa, na wale ambao walijiendeleza baada ya muda huo basi waweze kutuletea vyeti vyao tuweze kuhakiki na waweze kurudi kazini. Kwanza lazima tukumbuke, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tarehe 20 Mei 2004, baada ya hapo wale wote ambao walikuwa wametoa taarifa zao sio sahihi tulitoa msamaha kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi hadi tarehe 31 Disemba 2017, na wale wote waliojiendeleza kwa mfano katika masuala ya recategorization. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme serikali tunasisitiza, tunathamini, tunaheshimu recategorization kwa wale wote wanaojiendeleza kimasomo, na nimesema kwamba hadi hiyo tarehe 31 Disemba 2017 kama walijiendeleza na vyeti vyao viko sahihi, watuletee utumishi, tutahakiki, watarejeshwa kazini.